Kwa raia wa kigeni Jose Carmago katika njama yoyote ya wizi wa uchaguzi. Haya yametukia baada ya mawakili wa Raila Odinga kusema ya kwamba raia huyu alihusika katika njama ya wizi wa kura siku ya uchaguzi. Kariuki Nduati na maelezo zaidi.
Where voters walk into polling station and voted for presidential only? No, we don't have.
Baada ya ushahidi kutoka kwa mawakili wake Raila Odinga kuhusu kuhusika kwa raia wa kigeni Jose Carmago, adhuhuri ya leo mawakili wa IEBC wamekatana na kuhusika kwa raia huyo.
The issue of the Venezuelans, they were involved in deployment of infrastructure and the servers platform. They did not have any access to the RTS. Look at the affidavit of Michael Ouma. Look at the affidavit of Hilda Kavongo. It actually shows the kind of rights they had. There was no unauthorized access, and in fact, the scrutiny report will bear that out.
Kulingana na mawakili Mahat Somane na ambaye ni wakili wa IEBC, amedai ya kwamba hakukuwa na ushahidi wowote wa kuonyesha kuwepo kwa jina la raia hawa kukiathiri uchaguzi. Philip Mulgor alimpinza Mahat pamoja na mawakili wenza wa IEBC baada ya kuwasilisha ushahidi wa kuonyesha kuwepo kwa waraka unaoonyesha wizi ulifanyika. Mahat ameonyesha akiwajibu baadhi ya majaji pia na kunukuu ya kwamba hamna kisa chochote tume ya IEBC ilinukuu watu wakimchagua rais bila kuchagua viongozi wengine.
Did the postponement of elections in those counties only affect presidential voter turnout? I have indicated that is a hypothesis that has been laid out before the court. It is not borne out by the data. In fact, the voter turnout was comparatively the same.
Wakili huyu pia ametetea vifaa vya KIEMS kit akisema vilikuwa vya kufaa na pia usambazaji wa matokeo haukuwa na tashwishwi.
46,299 polling stations were identified through KIEMS. So only 235 were identified manually, out of which 6 did not have any election taking place because of violence, 229. I think the number you are interested is how many people voted manually, 86,889. 86,889.
Kuweko kwa jina la Jose Carmago katika makaratasi ya Form 34A kumeibua masuala tatanishi, ila wakili wa IEBC amesisitiza kuwa katu hawakuhusika na uchaguzi. Mahat pia ameitetea IEBC mbele ya mahakama kuu na kusema kuwa kila hatua iliyochukuliwa na IEBC ilikuwa ya kufaa, huku akitupilia mbali ushahidi wa mawakili wake Raila Odinga.
There was no unauthorized access, and in fact, the scrutiny report will bear that out. It is not borne out by the data. In fact, the voter turnout was comparatively the same. If there is no agent, Justice Mwilu asked if there is no agent, what happens? The integrity, the processes that we have in terms of the KIEMS return, in terms of the portal, even if there is no agent, we can actually confirm what happened. So it's not the role of an, even if someone said, I did not have an agent, but my votes have been tampered with, we can be able to find out.
Kariuki Nduati, Look Up TV.